Mtazamaji wa Manara TV, ni kualike ikiwa leo ni siku ya Media Day kwenye klabu ya KMC, na mbele yako ni mtazama hapa ni mchezaji wa KMC, atakwenda kutuambia jina lake ni nzuri zaidi akituambia yeye mwenyewe, alafu tupate mawili matatu kuhusiana na yeye mwenyewe. Vipi hapa KMC? Bana brother, mambo vipi?
Safi safi.
Ndio, watazamaji wanakutazama hivi sasa. Kwanza tupe jina lako afu tuende sawa.
Mimi naitwa Ismail Gambo, mchezaji wa KMC. Takribani toka timu ilipopanda nikaingia dirisha dogo tu nikaingia, kwa hiyo ni mchezaji ambaye nipo najua KMC kiundani. Kwa hiyo najua mengi kuhusu KMC. Japo ushindani wa ligi umekuwa mkubwa kwa wachezaji, hata sisi kwa sisi pia, kwa sababu kila siku vizazi vipya vinakuja. Sisi tunafurahia, tutakuwepo, tutapita, watakuja wengine, ila timu tutafurahia siku zote tukiendelea kuiona kwenye ligi. Kwa hiyo sisi tumefurahi leo mmetutembelea, tumekuwa kama familia kwa sababu ni familia ambazo zinaingiliana.
Ndio.
Lakini ligi ni kama mnavyoiona, ligi imekuwa ngumu kwa sababu kila timu imewekeza, na ligi yetu imekuwa bora kwa sababu wamejiwekeza kwenye ligi. Ligi inapokuwa imewekezwa ndivyo watu na kwenye vilabu wanawekeza, na vilabu vikiwekeza kwa maana vinahitaji wachezaji waliokuwa kwenye ubora, na inapokuwa kwenye ubora unakuja kwenye ushindani ili muweze kupata matokeo. Kwa kila kitu kinategemeana. Kwa hiyo hapa ligi ilipo ni kutokana na ubora wa ligi. Yaani ili iweze kuwa bora ndio hichi tunachokiona kwamba huwezi kupata matokeo bila kupambana. Na tunafurahi, mimi namuunga mkono rais hata akiendelea kuwa yeye kwa hapa alipotufikia, mimi namtakia kila la heri na sisi wenyewe, lakini tutaendelea kupambana ili ligi yetu tuendelee kuiweka katika viwango.
Gambo, kuna hii hapa hii wa mashabiki wengi na watazamaji huwa wanapenda kuambia kwamba mnapocheza na Simba ama Yanga huwa mnakamia sana. Hii huwa ikoje kwa upande wenu?
Naweza nikawa katikati kwamba ni kweli ama sio kweli, lakini kwenye ukweli itakuwa hivi kwa sababu zile ni timu kubwa, timu ambazo zinawekeza. Kila mchezaji anakuwa na ndoto kwamba na mimi siku moja nicheze Simba ama Yanga, kwa sababu hazifananishi. Huwezi ukasema Simba ni KMC au Simba ni Namungo. Ukitaka jibu la hilo, cheza na Simba uone fans wanaozunguka, utajua kabisa mimi nina tofauti gani kati ya mimi na kwamba kila mtu ana ndoto za kuwa katika zile timu. Lakini kinye uhalisia wa kucheza, hamwezi mkacheza wote Simba wala Yanga. Na unaweza ukabaki hapa na ukapata mafanikio, ni wewe nini unachokitafuta katika maisha yako. Na wala hakuna aliandikiwa lazima atacheza Simba. Lakini ukiamua kuweka malengo kwamba mimi KMC itanipa mafanikio ninayotaka, kwa uwezo wa Mungu utafikia na mafanikio unayotaka utayapata.
Ulishawahi kuchukiwa kwa sababu ya kuwazuia wachezaji wao wa timu pendwa?
Kila siku wako hivyo. Wako hivyo pale ambapo wao wanapokuwa wamekosa matokeo, huwa kwa mpinzani wao wao ni mbaya. Hajawahi kuwa mzuri. Kwa maana wao wanachokiangalia sana ni timu kufanikiwa. Kwa maana hawaangalii kwamba mchezaji mmoja mmoja kwamba ili apate yani uwezo wake binafsi kwamba huyu kaperform mbele ya Simba na Yanga wampe support. Inatokea mara chache, nimeona juzi kwa Selebi Wenzi baada ya kumfunga Diarra, lakini mimi naamini lingekuwa lile lile goli moja angekuwa mbaya.
Sawa.
Lakini kwa kuwa kashapata matokeo, kafunga goli zuri, walifanya kitu kizuri. Kuna wanatakiwa sasa kila siku wawe vile kwamba ni sehemu ya mchezo. La, huyu mchezaji wa maana, wawe wanashawishika kwamba ubora wake anafuata kucheza timu yetu. Isiwe kwamba kwa kuwa kawafunga na kuwa mbaya. Kwa wapo hivyo mashabiki siku zote wao wanaamini kwenye uhalisia wa kufanikiwa, waamini kwenye kupoteza. Kwa hiyo unapokuwa umecheza mechi nzuri labda ikawa anayekuaminia labda umemkaba, kwa hiyo inakuwa umetupania. Sio kwamba ni mechi wewe umeamka nao vizuri kwamba umepambana, unaonekana ulipania.
Sawa sawa.
Sasa mpira huwezi kusema ulipania, mpira huwezi kupania.
Ndio.
Mpira ni kile unachokiandaa wewe mazoezi ndio tutaenda kucheza kwenye mechi.
Sawa. Lakini jambo lingine hili hapa, unakuta unafanya vizuri katika mazoezi, lakini baadaye kocha akikuweka inakuwa tofauti. Tupe tofauti kati ya mazoezi lakini na kwenye mechi ikoje hii pia?
Au tofauti wa mechi na mazoezi, na mambo yapo sana, yapo sana. Mazoezi ni nyie kwa nyie, mnajuana, mimi najua huyu anajua kupiga chenga. Yaani tunalala, tunaamka, tunashare, ni muda mwingi tuko wote. Mpinzani ni sehemu nyingine, yani anakuja kwa, yani haji ku apply yeye mazoezi kwamba tutaenda kucheza mechi hivi. Anakuja kufanya kile alichokifanya mazoezini. Kwanza hamjuani. Na tumetofautiana maumbile. Kuna mtu zikishafika dakika 10 ndio ile pressure ya mechi. Mwingine kwenye warm up tu akishaipokea mechi. Yani kwake sio issue. Pia kingine kuna mtu anakuwa experience kwamba yani mfano labda niseme mimi kwa muda ambao nimecheza ligi sidhani kwamba naweza nikaja uwanjani nikamfikiria sana mpinzani, nitaifikiria timu nzima kwamba Kwa sababu wachezaji wengi ni wale wengine mimi nimewatangulia, wengine wamenikuta. Kwa hiyo nakuwa na ile kwamba wao ndio wanatakiwa wa appreciate kwamba brother leo yuko uwanjani. Lakini sio sababu ya kuto kumheshimu, anaweza kawa mdogo lakini ana uwezo, unatakiwa umheshimu mchezaji wake. Lakini sitakiwi kuwa na hofu. Kama mimi nitakuwa na hofu, je, huyu aliyepandishwa itakuwa kwake itakuwa hawezi kucheza. Kwa hiyo mnaokuwa wakubwa ndio mnatakiwa kuwatoa sasa zile hofu kwamba hii ni sehemu ya mchezo. Ndio maana tunaona wenzetu timu zile kubwa zikishaanza kufeli wanachukua hadi ma legend kuja kuongea na wachezaji, jamani, ni kwa nini inakuwa hivi. Kwa hiyo pressure ipo.
Ndio.
Pressure ipo ya mazoezini na mechi ni vitu ambavyo havifanani.
Sawa.
Ndio maana hata jezi za mechi za mazoezi mtavaa kila siku ni zile zile mnafanana. Ila pale kishaingia chata NBC ni jambo lingine. Kila mmoja anatafuta pointi 3 tena mazoezini, mfungwe msifungwe, so issue.
Sawa sawa.
Yeah.
Inakuwa kwako I don't care.
Yeah.
Sawa, role model wako ni nani Gambo?
Kwa sasa ama kwa zamani?
Kwa sasa. Basi nikupe option kipindi chote.
Kipindi chote Salum Swedi.
Salum Sweda. Salum Swedi, kumsori. Au Salum Swedi aliwahi kucheza Young Africans. Mtibwa pia. Kwa nini Salum Swedi?
Ana karata ile ushindani, hapendi kufungwa, afu ni kiongozi. Mimi nampenda mtu mwenye karata ya kiongozi. Yaani unajua ujue kuwa kapteni sio kuwa kiongozi.
Ndio.
Yaani unaweza kuwa kitambaa lakini huna, unajua kitambaa muda mwingine anapewa mtu kutokana na nani yake, brand team labda kwa muda mrefu, anajua timu. Ila kuongoza ni karata. Yaani mimi naweza nikaja leo lakini ukaniangalia jinsi nilivyocheza tu, yule ana karata mfano wake. Umemwona Baboko ana karata. Ndio maana hata Simba haikuchukua muda akampa ukapteni. Kwa sababu ana ile karata ya kuongoza. Sasa mtu anaweza kawa kapteni lakini sio karata ya kuongoza. Kwa hiyo mimi Salum Swedi nimemuona akicheza, ana ile karata ya ushindani. Yaani sio muoga. Na
Lazima awe mkorofi kwani kapteni?
no, yani ana uwezo, yani kapteni hasa katika uwanjani kwanza anatakiwa yeye anaonyesha ni wa kwanza kwenye moyo kwamba anachokifanya kipo react kabisa, isio unakifanya kwa sababu tu ya kuonyesha watu, labda unataka kumuonyesha mtu.
Kama umelazimishwa.
Moyoni anaumia kwamba kwa nini tunakosa magoli.
Ndio.
Sio kwamba anakudhi yake kwamba hata anaweza kufunga, anatamani aone, yani unaweka effort ya zaidi.
Ndio.
Sio kuna miss, yani anakuwa na shout vile vitu ambavyo unaona kabisa anataka upambano ufanikiwe. Lakini kuna mwingine anakuwa anaona aibu kukufokea, kukwambia, yani ni legend lakini hana ile karata ya kuongoza.
Yes.
Unajua ndio maana hata kwenye siasa nini kuna mtu akisimama sema kidume kime, si mfano labda marehemu Magufuli.
Ndio.
Yule alikuwa na ile karata. Na kuna mwingine sio muongeaji, tunaona marais wetu wengine anaweza kaongea kwa siasa lakini ukajua ujumbe umenifikia.
Yes, ni kweli.
Mfano baba yetu, babu yetu Mzee Mwinyi anaongea kama siasa lakini unajua huu ujumbe wangu.
Ndio.
Lakini alikuwa anakuja straight. Wewe mfanyakazi tu umechelewa kazini haupo. Sasa Salumu ni mtu ambaye anaweza kainuka. Labda winga umechelewa, kiinua sauti yake unajua mwanaume kishaongea kwa mimi kweli nimekosea.
Balaa. Ndio.
Anarudi na mkipatia anasema nimepatia. Mimi nimemuona mwishoni mwishoni Azam pale kipindi yupo, matukio mengi nimeona kwake yeye kwamba anapambania vijana, kwamba kama mmeamua kuwekeza watumieni hata timu kubwa wanaweza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi yule kwangu ni vitu vingi sana nimejifunza kwake.
Sawa sawa. Juzi lilitokea tukio ambalo kidogo wanamichezo wengi ni hawakulipenda. Aliwahi kuhojiwa kama hivi, role model wako nani? Chasambi akamtaja mchezaji ambaye ni raia wa Kongo, Max Nzengeli. Kwa bahati mbaya anachezea Young Africans, Chasambi ni Simba Sports Club. Kuna tatizo lolote kwa mchezaji akimtaja role model wake hata kama anamtaja wa timu pinzani?
Mimi kwangu sio tatizo, kwa sababu kipindi hajawa Simba au kipindi sijawa KMC, mimi nilikuwa na maisha mengine, lakini nilikuwa najifunza. Kwa hiyo kama nilikuwa najifunza bado naendelea kwamba naamini kila ninachokifanya nitakuwa mimi bora. Ndio maana dunia hii ya kwetu kuna watu wanajiita kina Ronaldo, kina Messi, kwamba sio wasinani na wala sio wote wanamkubali Messi au Ronaldo. Kila mmoja ana sehemu yake ambayo anaikubali. Kwa mimi kwangu haikuwa issue, na nilishangaa. Na tunaposema kwamba hatuendelee kimaendeleo ndo kama hayo mambo.
Sawa sawa.
Yaani mtu anachagua kila anachokiona. Swala la kazi atafanya kazi yake, si yule. Mbona kazi yake anaifanya hata kama nisema yule ni role model wake na amefunga, yani bado haimfanyi yeye kutokuwa.
Na amefunga bao.
Inawezekana kila anachokifanya na yeye anachokiapply ndio kinamfanya kuwa bora.
Anatamani kuwa kama yule.
Kwa sababu anaamini kabisa yule ana vitu vingi mimi sina.
Sawa sawa.
Je, nikifika kama yule nitakuwa hatari. Na anayemzungumzia mtu mwenyewe alimtaja, sio kumdhihaki, ni mtu hatari kweli uwanjani. Sioni kama ni kosa.
Sawa, Gambo, vipi mpango wako wa kuchezea timu ya taifa?
Ni ndoto ya kila mchezaji.
Sawa.
Ya, hiyo ni ndoto ya kila mchezaji, lakini hamwezi mkacheza wote.
Sawa.
Wakati ukifika, makocha ndo kazi yao, wanakuja kwenye viwanja wanaona, na mimi na appreciate kabisa wanaocheza. Wanaocheza wana kila sababu za kucheza. Muda wetu ukifika, tukiitwa na sisi tutatumikia.
Sawa. Neno lolote kwa kumalizia wachezaji wenzako wa KMC, uongozi pia na mashabiki kwa ujumla.
Mimi nasema kwa mashabiki, kwa wachezaji, ligi, yani kila nikiangalia ligi kama vile ndio inaanza, kila siku nazidi kuwa ngumu. Yani unaweza kujisema kwamba mimi hizi pointi nilizopata kweli nimezipataje? Yani unapata, yani mechi ikiisha unajiuliza hizi mechi kama unacheza 10 mfululizo na mpira wenyewe unaacha. Kila mechi imekuwa kama finali. Na wala asije mshabiki na matokeo uwanjani. Mimi hicho kitu nakataa. Na wala hata mchezaji, wewe sema mimi leo naenda kupambana nipate point 3.
Sawa sawa.
Kishafika ndani ya uwanja, kwa sababu tumeona mfano baada ya mapumziko surprise za matokeo zimekuwa zile ambazo watu hawazitarajii.
Kabisa kabisa.
Unaelewa? Hii ligi inaonyesha jinsi gani kwamba usiende na matokeo.
Ndio. Na matokeo yako.
Ukienda na matokeo ndio ile utashauti, utatukana, utafanya nini, kwa sababu ulikuja nayo tayari matokeo yako. Lakini matokeo sasa hivi yanapatikana uwanjani tu.
Sawa sawa.
Yaani anayepambana ndio anapata matokeo.
Mimi nikushukuru, nasema asante sana.
Nashukuru sana, tuko pamoja na karibuni sana.
Mafanikio mema.
Asante sana.
Mtazamaji wa Manara TV, Gambo huyo mchezaji wa KMC. Kumbuka leo ikiwa ni siku yao special kabisa, Media Day ya KMC hapa katika unaweza kwenda hapa katika dimba la KMC hapa. Kumbuka ni uwanja ambao wanapenda kuutumia na ni uwanja wao nyumbani kabisa ukiwa unamilikiwa wao. Mimi nasema asante sana na nafikiri umekuwa umeenjoy maneno na majibu ambayo ameyatoa Gambo hapa. Asante. Kumbuka hiko ni kitasa cha KMC. Shukrani sana.